Nyamwaya Keya na makamishna saba hii leo wameapishwa kuingia katika uongozi wa Tume ya Kitaifa na Uwiano NCIC baada ya kuteuliwa na Rais kuhudumu kwa muda wa miaka 6. Hii ni baada ya uongozi wa hapo awali wa NCIC kukamilisha muhula wake Novemba mwaka jana. Mwenyekiti aliyeteuliwa Askofu Nywamwaya amewahakikishia Wakenya kuwa uongozi wake utaimarisha nchi. Vilevile, Jaji Mkuu Martha Koome alikuwa akiendeleza shughuli hiyo ya kuapisha, ameahidi kuunga mkono na hata kuwapa changamoto kuwa taifa linawategemea kuhakikisha amani na utangamano haswa taifa linapoelekea katika mwaka wa uchaguzi.
We take office at a sensitive moment in our national life. Recent events are a reminder that national cohesion cannot wait for an election year. When a citizen is attacked because of perceived political association, when a political leader is assaulted by organized groups, when communities are profiled, when public speech becomes reckless, and when local conflicts over land, water, pasture, boundaries, or political identity are allowed to escalate, these are not isolated matters.
So, an institution such as NCIC remain indispensable guardians of social cohesion and national unity. And as we draw closer to the 2027 general elections, we are all becoming tense, and I'm wondering why, when we have such a profound constitution.